Nous allons résister et nous allons nous battre jusqu'à notre dernier goutte de sang. Et donc, nous serons sur toutes les lignes de front et ces rebelles-là, ils vont pas arriver au Tanganyika. Nous allons le mettre à l'extérieur de cette province.
Combats font rage. Depuis l'aube, des tirs nourris et des détonations d'armes lourdes secouent la plaine. Les combattants Wazalendo ont lancé une contre-offensive terrestre sur le lac avec leurs pirogues armées, les fameux Marambo, pour tenter de reprendre Uvira, abandonnée hier par les forces.
Ni majira ya mchana sasa tarehe 17 mwezi Disemba mwaka wa 2025. Mpendwa msikilizaji, karibu kujiunga nasi katika matangazo yetu ya mchana wa leo. Hizi ni za moja kwa moja kutokea mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, jimboni Kivu Kusini, jimboni Kivu Kaskazini pamoja na jimbo la Tanganyika ambako hali inaendelea kubadilika kila kukicha. Mpendwa msikilizaji, ili uendelee kupata habari zetu za kila saa na kila sekunde, na kusihi kusubscribe channel hii, kucomment, lakini pia kusambaza habari hizi kwa walio wengi zaidi inaendelea kuzipata kama kawaida. Hii ni Amani TV Media na mimi ni mtangazaji wako Ramsey Ramadhani. Mchana wa leo nayo mengi kutoka Tanganyika, kutoka jimboni Kivu Kusini pamoja na jimboni Kivu Kaskazini ambako hali inaendelea kuwa yenye kubadilika na isiyoeleweka kadri saa zinavyozidi kwenda. Kuwa nami mwanzo mpaka tamati. Na bila shaka natumai uko salama popote uliko kwa muda na saa kama hizi. Na sasa tufungue ukurasa wetu wa habari na habari kutoka huko mkoani Tanganyika ambako gavana wa jimbo la Tanganyika Mheshimiwa Christian Kitungwa ametoa ujumbe mzito wa onyo kwa waasi wa AFC M23. Akizungumza mbele ya wananchi na vyombo vya habari, Gavana Kitungwa amesisitiza kuwa serikali ya mkoa wa Tanganyika iko tayari kupinga na kujilinda kwa nguvu zote dhidi ya jaribio lolote la waasi kujaribu kuingia katika jimbo hilo ambako anasema kwamba ulinzi ni mkali sana. Ninawahakikishia wananchi wa Tanganyika ya kwamba tutasimama imara, tutapinga na tutapigana hadi tone letu la mwisho la damu litakapoanguka chini kwa ajili ya kuweza kulinda ardhi yetu, alisema Gavana Kitungwa kwa msisitizo. Ameongeza kuwa waasi hao aliowaita wadogo na wasio na nguvu hawatofanikiwa kamwe kufika Tanganyika, kwani vikosi vya usalama viko tayari na wananchi wamesimamishwa kulinda amani na uhuru wa mkoa huo ambao mpaka sasa upo chini ya udhibiti wa serikali kuu ya Kinshasa. Gavana huyo ameweka wananchi kuwa watulivu, kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama na kuendelea kuamini serikali yao katika juhudi za kulinda mipaka na usalama wa watu wa Tanganyika. Ametoa ujumbe huu kipindi ambapo tuhuma mbalimbali zilikuwa zikikabili jimbo la Tanganyika kusemea kwamba baada ya mji wa Uvira kutekwa, waasi wa AFC M23 wanadhamiria kusonga mbele kuelekea katika jimbo hilo la Tanganyika. Ndipo gavana huyo wa mkoa wa Tanganyika ametoa ujumbe mzito kuaminisha raia wake ya kwamba waasi wa M23 hawatofanikisha kuweza kuingia katika jimbo hilo ambako ametaja kuna ulinzi mkubwa sana wa vifaa vya kivita ambavyo viko tayari kwa ajili ya kuweza kulinda waasi wasiweze kuingia na wasiweze kupata fursa ya kuweza kusonga mbele kama wanavyotarajia.
Nous allons résister et nous allons nous battre jusqu'à notre dernier goutte de sang. Et donc, nous serons sur toutes les lignes de front et ces rebelles-là, ils vont pas arriver au Tanganyika. Nous allons le mettre à l'extérieur de cette province. Il n'y a rien qui va se passer dans cette province. Retenez la date d'aujourd'hui.
Naam, huyo ni gavana wa jimbo la Tanganyika ambaye ameweza kutoa ujumbe huo mzito na kuweza kuleta matumaini kwa raia wapatikanao Tanganyika kwa kuwafahamisha kwamba waasi wa M23 hawatopata fursa na nafasi ya kuweza kuingia katika jimbo hilo ambalo lipo chini ya udhibiti ya serikali kuu ya Kinshasa. Na tukirejea huko Fizi katika mji wa Baraka ni kwamba licha ya waasi wa AFC M23 kuweza kuripoti kujiondoa katika mji wa Uvira, Bado wakimbizi wa ndani wanaendelea kutoka maeneo hayo kujielekeza sehemu za Burundi kwa ajili ya hifadhi ya maisha yao. Huku kipindi ambapo wakimbizi wanaendelea kutoka kwa wingi katika mji wa Baraka, mashirika ya kiraia yaendelea kutoa wito kwa wananchi kuweza kurejea, maana sura ya amani imeanza kuonekana katika mji huo wa Baraka ambako kulikuwepo na sintofahamu siku zilizopita. Harakati hizo za wakimbizi kuanza kukimbia zimeripotiwa kusimamishwa kwa ghafla baada ya kuanza kusikika kuwa hali ya utulivu imeanza kurejea mdogo mdogo katika maeneo yote ambako kulikuwa kunatanda wasiwasi baada ya waasi wa AFC M23 kujaribu kusonga mbele katika mji wa Makobola kwa kukisia kusonga mbele kuingia katika mji wa Mboko pamoja na mji wa Baraka. Mpaka sasa ripoti kutoka Fizi zinaelezea kwamba utulivu unaendelea kuonekana kwa tahadhari kidogo, lakini bado wananchi ambao wana hofu na ambao hawana imani waendelea kutoka kwa ajili ya kuweza kutafuta sehemu salama na utulivu kulingana na hali ambayo inaendelea kuripotiwa kila kukicha. Na huko Uvira ni kwamba licha ya waasi wa AFC M23 kutangaza ya kwamba bado wanatoka katika mji huo, taarifa za ndani na za siri zinaripoti ya kwamba bado waasi hao wapo katika mji huo na wana mpango wa kusonga mbele kuanzisha mashambulizi katika njia ya Luanga kama Makobola kuelekea katika mji wa Baraka. Jambo hili limepokelewa na huzuni mkubwa kwa wananchi na wafuatiliaji wa masuala ya kiraia na ya siasa mashariki mwa DRC ambao wanasema ya kwamba hatua hii ya waasi kutangaza na kulazimisha watu kufanya maandamano kuonesha wanawapenda ni moja kati ya ukiukwaji wa haki za kibinadamu ambao inafanywa na waasi katika eneo hilo la Uvira. Lakini kipindi hali hii ikiendelea kupamba moto kuhusu habari kuondoka kwa waasi na hali ya sintofahamu kuendelea kuripotiwa katika mji wa Uvira, kamanda wa kizalendo ambaye anajulikana kwa jina la Fyeka Adui ametoa ujumbe kwa wakongomani wote hususan na taifa la Uvira ambao wanapatikana katika mji huo kuhusu ametoa ujumbe kuhusu namna mji huo ulivyoweza kuingia mikononi mwa waasi, ilikuwa namna gani. Huyu hapa kamanda Fyeka Adui kwenye microphone za media yako akieleza kwa marefu na mapana namna ambavyo mji wa Uvira ulifikia kuanguka mikononi mwa waasi, ili hali ya kwamba wazalendo wengi wanapatikana katika mji huo na walikuwa wakiahidi kwamba waasi hawatokanyaga kamwe katika mji wa Uvira. Kamanda Fyeka Adui huyu hapa, msikilize.
Hii message nimeitoa kuhusu watu wa Uvira, ndio maana natoa message. Acha kwanza nilete pole kwa wanaopoteza vitu hapa Uvira, wanaopoteza watu. Najua ya kwamba Uvira kumekwisha kukufa watu kupitia M23 imechinja watu hapa Uvira. Kama nakuja leo ni kuleta message yangu hii kwa baba wa vijana wa Uvira. Tumeona vyenye mlifanya kwenye meeting au marche pacifique ya AFC M23 Twirwaneho. Wamewashurutisha wamoja na wengine wamevifaa kwa makusudi, tunawajua vizuri. Acha niwaambie, hakuna mwenye alikuwa anategemea kama M23 AFC Twirwaneho inaweza kaingie Uvira. Na ikiwa AFC M23 Twirwaneho imeingia Uvira, haikuingia kwa risasi, hapana. Imeingia kwa siasa ya Kongo, ndiyo maana imeingia. Lakini kwa ngambo ya silaha M23 AFC Twirwaneho hangetuweza kupiga risasi. Aliingia Uvira kupitia siasa mbaya ya Kongo, kupitia wapolitisia wa Kongo, kupitia uongozi wa Kongo. Ndiyo maana AFC M23 Twirwaneho imeingia Uvira. Na nimeona wa vijana wengi wa Kikongomani pa Uvira walikuwa wanatumika na wazalendo, kwa sasa wamejidanganya kujiunga tena na AFC Twirwaneho M23. Nikiwaambia ya kwamba hao hao mnaojiunga nao wa Twirwaneho wa AFC wa M23, mwa lugha yao wanasemaka ireturu ni yombi, yani kwa kurudi sasa ndo mbaya. Na Wafuliru nao walisemaka hivi, uboya ikihugo kimuhinduka ngabo ya bukibuzi, ikihugo kimuhinduka ngabo ya bukibuzi, ndiyo lugha ya Kifuliru.
Na wewe ambaye umekwenda kujiunga na AFC M23 Twirwaneho, tulisha kuona na tumekuandika na tunakujua. Jua ya kwamba kwa lugha ya Kinyarwanda ireturu ni yombi, na hatuko mbali, tuko tunaona vyote. Wa M23 waliingia Uvira kwa siasa, na sisi wazalendo tutarudi tena makao yetu kwa siasa bila risasi. Hiyo muandike. Lakini wewe ambaye unajiunga na hao wanyang'anyi, wa terrorist, wa bandi, wa M23, wa AFC wa Twirwaneho, siku tutafika Uvira tukutane na wewe umewafata. Asante, nifyeka Adui James anaongea.
Na tukijielekeza moja kwa moja huko Burundi, mpendwa msikilizaji, ni kwamba wakimbizi waliotoka nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na kujielekeza Burundi wanaripotiwa kuishi katika hali duni kwa sababu ya kukosa hifadhi na huduma mbalimbali kama wakimbizi. Ripoti kutoka Burundi zinaeleza ya kwamba mpaka sasa wakimbizi wengi wanapatikana kwenye uwanja wa mpira huku wakiwa nje bila kuwepo na sehemu za hifadhi. Miongoni mwao wanasema, miongoni mwa wakimbizi wanaripoti kuanza kupata maradhi kutokana na hali duni ya maisha na msongamano wa wananchi kuwa wengi sehemu moja. Mmoja kati ya wakimbizi waliopo kwenye kambi hiyo ya Burundi amesema ya kwamba hawana matumaini ni lini watakapopewa hifadhi kwa sababu bado watu ni wengi na mpaka sasa watu wanaendelea kuongezeka siku baada ya siku, kitu ambacho kinaanza kumpatia wasiwasi kuendelea kudumu katika kambi hiyo. Lakini anasema yatarudi namna gani wakati bado hali ni tete pia maeneo ambako ametoka ni moja kati ya changamoto kubwa. Huyu ameomba serikali ya Burundi pamoja na Kinshasa kuingilia kati harakati za kuwashughulikia wakimbizi ili kuepusha na madhara na matatizo mengine ya kimaisha ambayo yanaweza kuwakabili pale ambako wanaendelea kuishi kwa pamoja na msongamano. Moja kati ya changamoto kubwa ni kupata chakula, hifadhi pamoja na mambo ya kuweza kujistiri, hususan na kipindi hiki cha mvua kali ambako mvua zinaonyeshea watu nje, kitu ambacho endelea kuleta wasiwasi na hali ya huzuni kwa wakimbizi hao ambao wameaga, kwa wakimbizi hao ambao wamekimbia machafuko ya kivita huko Uvira, Fizi na sehemu zingine. Na mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, hizo ni habari zetu kwa ufupi mchana wa leo tarehe 17 mwezi Disemba mwaka wa 2025 kutoka Amani TV Media. Mimi ni mtangazaji wako Ramsey Ramadhani. Kwenye komenti unaweza kutuambia unatufuata kutoka nchi gani, itakuwa jambo la heri ili tupate kujua ni wapi ambako unatufuata kwa walio wengi zaidi. Bila kusita, tuungane tena katika taarifa zetu za hapo jioni ambako utakuja kujuza yote yanaendelea huko na huko kutoka kona zote nne za ulimwengu. Hii ni Amani TV Media, usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kuwa nasi katika taarifa zetu za muda mchache ujao. Kwa heri kwa sasa.